Hiyo nilivyoishuhudia mimi mwenyewe, hii ndege imekuja ikiwa inatokea kaskazini, muda kidogo ilikata kona kuelekea upande wa mashariki. Ilipoenda mashariki kidogo tena ikakata kona kurudi kaskazini, ikapiga hatua kidogo ikakata kona kurudi tena ni mashariki. Ikakata kona mara ya pili kurudi nani kaskazini, ndio tukasikia mungurumo imeanguka na kuona tu moshi mkubwa umelipuka. Kukimbia kuja kufika kwenye tukio, tukakuta nani moto, kuta moto nani moto unawaka. Moto unawaka pale na wananchi wamejaa kunani kwa nani marehemu sasa. Wakiwa wanatumia miti ambayo walikata, wakawa wanavuta, wengine wanachimba udongo na wanamwagia moto unapungua kasi na kuwatoa nani marehemu.
Hii ndege ilipinda kwangu ikazunguka ikaanza kurudi huku. Baadaye tukaona moto tu umewaka nani liwingu kubwa kabisa, na kusikia pum, ndio tunakimbia kuja kukuta tu inawaka.
Ndege hii ilikuwa na abiria wawili ambao ni wazungu na wao ni raia wa Afrika Kusini, Durban, mji wa Durban. Kwa majina hawa waliopata wenzetu ambao wamepatwa na mauti kutokana na ajali ya ndege hii ndogo, ambaye nadhani tayari mnaona tukio lenyewe, ndege yenyewe imeteketea kabisa. Wa kwanza kwa jina anaitwa D Werner, ana umri wa miaka 58. Yeye ni raia wa Afrika Kusini kutokea mji wa Durban. Na huyu ndiye alikuwa rubani wa ndege hii ndogo. Lakini wa pili alikuwa anaitwa Werner Frederick Froneman. Yeye ana umri wa miaka 36 na yeye pia raia wa Afrika Kusini kutokea huo mji wa Durban. Raia hao wawili wa Afrika Kusini walikuwa kwenye mission ya kuhamasisha watoto wadogo kuhusu masuala ya anga, na wamekuwa wakifanya hii kazi kwa muda kwenye maeneo ya baadhi ya nchi zetu za Afrika. Wamefanya hivyo Misri, wamefanya Zimbabwe, lakini pia kwa Tanzania wamefanya Zanzibar. Walikuwa wanatoka Uganda jana wakielekea Malawi, Lilongwe. Lakini wakiwa katika anga letu, inaonekana ndege yao ilipata tatizo. Kwa hiyo iliwalazimu waweze kushuka kutua katika uwanja wetu wa Tabora bila taarifa. Kwa hiyo pia imewagharimu tubidi wapige faini na hatua zingine. Kwa hiyo ilikuwa waendelee na safari jana, lakini kwa sababu Malawi hakukuwa na kiwanja cha ndege ambacho usiku ndege ingeweza kutua, kwa hiyo safari yao wameianza leo saa 1:30 asubuhi wakitoka Tabora waelekee Malawi Lilongwe. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 baada ya kuwa wameondoka uwanja wa ndege wa Tabora, ndege yao tena ilileta hitilafu, matatizo, na waliweza kufanya mawasiliano na wanaanga na watu wetu wa usalama wa ndege uwanjani pale, na wakawa wamepewa maelekezo kwamba warudi Tabora. Sasa yawezekana walikuwa kwenye jitihada za kurudi, lakini wakiwa hapa eneo hili, hii ni wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Hapa tulipo ni kata ya Igigwa, eneo linaitwa Mahomba. Kwa hiyo ndipo ambapo ndege hii imeanguka, na kwa bahati mbaya na masikitiko sana, raia wote hawa wawili wa Afrika Kusini wamepoteza maisha. Kwa hiyo tuna masikitiko hayo, tumepokea jambo hili. Kamati ya ulinzi na usalama ambayo niko nao hapa Tumefika katika eneo la tukio mapema, lakini pia na wenzetu kutoka mkoani, kutoka ofisi ya RPC, askari RCO tunaye hapa kaimu, lakini pia na wenzetu kikosi cha zimamoto. Kwa hiyo tuko hapa katika taratibu tu za kuhakikisha kwamba hii miili ambayo imeungua mnavyoiona, tunafanya utaratibu wa kuichukua kutoka eneo hili. Tutaifanyia taratibu sasa hivi, kuna maandalizi tunafanya, na hatimaye tutaipeleka Tabora, itapelekwa moja kwa moja mochwari Kitete. Na baada ya hapa tutaendelea kusubiri wenzetu wa anga watakuja kwa ajili ya taratibu zingine baadaye.